Naam, mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Robert TV, anayesema nawe ni Bishop Robert. Bado tuko America, state ya Arizona, hatujatoka hapa. Tunaendelea kumtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali. Wapendwa watazamaji, hapa mbele yenu yuko mama anaitwa Sophie. Kama mna kumbukumbu, aliwahi kushuhudia baada ya maombezi, alikuja akiwa na shida mbalimbali, akapona baada ya maombi tu ya tarehe zile ambazo tulikuwa hapa Arizona. Baada ya kufunguliwa, ni mama yule ambaye alitoa yale makorokoro kama ambavyo tumejifunza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sophie. Mbele ya kusema kwanza napenda kushuhudia ushuhuda kidogo. Wakati mchungaji alikuwa akihubiri, nilikuja na vala mairene, mashenete kubwa, vitu yote. Lakini wakati niliposikia mahubiri ya mchungaji nilianza kungoa kimoja kimoja, nikaondoa vyote. Na nimeamini kama kwa siku ya leo nimeokolewa milele na milele.
Kazi ya Bishop ni kufuatilia wanafunzi ambao wamemaanisha mmoja baada mwingine na kujua wanaendeleaje kwa kipindi anachokuwa mahali fulani. Kwa hiyo mbele yetu yuko huyu mama amepona, muujiza wake kauthibitisha, kaenda kazini, mambo yake amenyoka, mume wake alikuwa amemkimbia. Ananipa taarifa, anasema leo, jana ama leo amerudi, anamsalimia, anamwambia wewe bado mke wangu, ingawa alimwacha kwa miaka kadhaa, hana habari naye, lakini miujiza dabo dabo imetokea kwake, na amenipa hadithi kubwa ya kushangaza. Mungu hana mipaka, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Vumilia tu, hata pale ambapo bado una shida, una mateso, usiende kwa waganga, usiende kwa watu wa maji. Vumilia, jibu lako lipo. Wakati ukifika utatoka kwenye shida ulizo nazo. Sikiliza, ili miujiza kila mahali sasa Mungu anafanya kwa namna ya ajabu ya kushangaza. Yuko hapa, atazungumza mwenyewe, ni tumsikilize hapa. Dada, jina lako nani?
Jina langu Sophie Muterezi.
Mikerezi. Ulikuja na shida gani wakati ule tunakuombea?
Yeah. Nilikuja na shida ya mgongo kwa sababu tangu nilifanya operation Afrika na kuwaka na tatizo ya mgongo. Ilikuwa ikiuma sana hiyo siku, lakini wakati nilienda kuona ukafanyia maombi, nikaona kabisa hiyo tatizo namalizika yote, nikasikia sawa, na hapo naenda niko safi, naenda kazini, natumika salama tu na hakuna tatizo.
Uko safi kabisa. Haleluya. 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 Na tuambie, mmeo hatimaye amegonga hodi kwako na kusema bado ni mke wake.
Ndiyo, mume wangu, kwa sababu tulifanya mwaka na miezi 6 tunaachana kabisa.
Ndivyo.
Alioa mwanamke mwingine amezaa naye na tunaishi kila mtu kwake kwa nyumba yake, lakini kwa jana alifika akasema hapana, wewe ni mke wangu tu, tutengeneze mambo yetu na tuendelee tu tukale salama.
Wow. Wow, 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 wow. Tazama Yesu anavyofanya. Mume amerudi. Ameenda kuoa mwanamke na watoto kadhaa, lakini amerudi yesterday, jana tu.
Yeah.
Anasema kwamba warudi yeye ni mke wake na waendelee kutengeneza mambo yao. Mungu anaanza kufanya operation. Hakuna jambo gumu linaloshindikana kwa Bwana.
Amen.
Hebu niambie dada, siku ile ulisema tulikwambia ukachome yale makorokoro, ulikuwa na vitu bangili, ulikuwa na maeleni, ulikuwa na makorokoro mengi ndani ya nyumba yako uliyoyanunua. Tuambie yale majitu uliyachoma au umekuja nayo kuwaonyesha hapa watu?
Mimi nimekuja kuonesha kwa watu wanamke wenye wataona hivi vitu leo wapate kutambua kama hivi vitu vya tunatumia sio vitu vizuri, ni vitu vya shetani. Baada ya kusikia mahubiri ya Papa Pastor Robert, haya mahubiri yakanifanya moyo wangu geuke na nikatoa hivi vyote vya kuvichwa, vya kumasikio, vya kumabage, marangi, vyote njoo nimevileta hapa. Nataka kuonesha kwa dunia nzima, kwa huyo wote mwenye anataka kuamini Yesu anapasha aache hivi vitu, kwa sababu hivi vitu ni vibaya vyenye vinapasha kupoteza mtu na kumwendesha kwa shetani.
Yes. Yes. Haya jamani, vitu vyenyewe, mzigo wenyewe ndio huu hapa.
Ndio.
Amenunua huku kwa shetani. Sasa amemkabidhi shetani mzigo wake.
Ndio.
Lundo, lundo. Sasa wenyewe hapa mpendwa mtazamaji, vinanuka hapa nilipo, nasikia harufu ya hatari. Yaani bidhaa shetani ni ajabu sana. Mama huyu kweli ameokoka. Ukiokoka, Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 19, walikabidhi mambo yao wakayatia moto mbele za watu, idadi ya wanafunzi ikaongezeka.
Amen.
Haya ndio matendo makuu ya Mungu aliyofanya Amerika, Arizona.
Ameokoka huyu mama mara baada ya kulisikia neno, akujadili. Kama watu wakisikia neno wanaanza kufikiria niache, niuze. Huwezi kumuuzia vitu hivi, hii ni uchafu, hizi ni sumu. Kama unywi sumu wewe, huwezi ukaziacha ukampa mwingine, unatupa kwenye trash, kwenye dustbin. Huyu mama ameamua kuvileta vyote, kuvitia moto, wala kuviuza. Kuna watu walimwambia, sasa kama unavitoa basi sisi utupe. Akasema hii ni sumu, siwezi nikawapa, siku ya mwisho nitaulizwa. Kumbuka tunaishi hapa, lakini maisha yenyewe yako huku siku zijazo. Muda si mrefu sana Yesu anarudi kuchukua kanisa. Utaulizwa, kila mwanamke, kila mwanaume utatoa hesabu. Ni vizuri ukawa kama yule wakili aliyewaza kesho. Usikae tu kafikiri maisha yataendelea huko Amerika, hapa maisha yataisha. Waza kesho utakuwa nani. Ni vizuri ukabadilika leo ukatubu. Tazama huyu mama sasa, makorokoro haya, mawigi. Mawigi haya, unayaona haya? Humu ndani kuna mapete, pete za gharama kabisa kama hizi hapa. Unaziona hizi? Da, zimeganda kwenye manywele hapa. Kuna mapete hapa. Kuna haya mambo ya midomo, si unafanya hivi. Kuna makorokoro meni hapa. Kuna haya madude, Juma ni haya sijui nini. Tazama, mtu ameokoka huyu. Amebadilika. Tazama makorokoro mengine haya. Mzigo kweli kweli. Kauweka hapa. Ngoja niweke hapa nikuonyeshe vizuri. Mashanga shanga haya hapa. Yote kaamua kuokoka na kuyakabidhi na kutubu. Tazama, tazama hivi sijui ni vya gharama kweli kweli. Hebu niambie hapa dada, hivi vyote ulipewa bure au unanunua?
Nimenunua papa kwa gharama kubwa sana.
Kwa gharama. Kwa gharama kubwa sana.
Yeah.
Angalia vipodozi vyote hivi, sijui ndo naweka unapaka paka kama hivyo unavyoona.
Vipodozi vyote na mafuta ya kubadilisha ngozi. Nilikuwa mweupe sawa mzungu,
Mafuta ya kubadilisha. Alikuwa mweupe kama mzungu kwa kutumia Carl White.
lakini nimeacha hivi. Yeah.
Tazama maneno haya. Carl White, mtu unaweza kubadilika kabisa kabisa ukawa mzungu kwa kutumia haya. Gharama kubwa, viko vipodozi, viko vikorokoro.
Za kucha.
Hizi za kucha, rangi za kucha unaziona hizi? Ziko hapa, yako makorokoro meni hapa. Yanatisha kweli kweli, hata sijui mingine nini, labda akina mama ndio mnaelewa vizuri. Kwa hiyo unaona makorokoro meni haya yote haya, vyoo vidogo kama hivi unaviona na rangi zake. Yote haya ameyanunua kwa gharama kubwa. Sasa hebu niambie dadangu, wakati unatoa hivi, unanunua hivi ni pesa ngapi?
Ni pesa nyingi sana sana, madolari nyingi sana.
Ni madolari. Na ulipokuwa unavaa vitu vya gharama hivi kanisani, ulikuwa unatoa sadaka shilingi ngapi? Uwe mkweli tu.
Ya 20, natoa 20.
Wakati mwingine 1, 2, 5.
Mwingine 10, 5.
Unasikia? Wananunua hivi vitu kwa gharama, sadaka wanatoa kidogo sana, lakini mwanamke anajipamba na gharama kubwa. Kanisani hela yake ni ndogo sana mbele za Mungu. Alafu anatarajia Mungu amjibu maombi, unakuta mwanamke analia, makamasi anamtoka, Yesu umeniacha, Yesu mbona umenitupa? Mungu anatutupa kwa sababu kama hizi ambazo tunaziona. Tunachukua hela nyingi kununua vitu vya shetani, alafu hela kidogo tunakwenda kumtafuta Mungu. Tazama madude haya, akina mama wenzangu, tazama, tazama yote haya ukiokoka inabidi uyatupe. Ni gharama kubwa, lakini sadaka ni kidogo sana mbele za Mungu. Ukiambiwa michango ya kazi ya Mungu unalia, michango ya ujenzi unalia, ukiambiwa vitu gani unalia, lakini kununua hivi kwa gharama, kwa dolari nyingi sana unanunua mavitu haya. Lakini ninachomshukuru Mungu, Mungu amesema na mama huyu ameamua kabisa kuokoka kwa kumaanisha kuacha dhambi zake na akaleta ili tuviteketeze kwa moto. Ameamua kuokoka, kubadilika. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, amini First Peter, Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 mpaka wa 6, ya kwamba wanawake wanaomcha Mungu wanapaswa kuwa wajipambe kwa mapambo ya rohoni, sio haya ya mwilini. Wako wachungaji leo wanatetea na kusema mwanamke aliyeokoka ajipambe kama bibi harusi. Tunatoka, Biblia asili yake ni ya rohoni, haina mambo ya mwilini hayo. Mungu alitoa mfano mapambo ya rohoni. Haya Sara hakuwa na majitu haya. Waliookoka wakuwa na vitu hivi. Ndio maana Biblia ikaacha maandiko katika First Timothy pale sura ya 2, utaona inazungumza na yenyewe kuhusu mapambo ya mwanamke. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura 35 tunamuona Yakobo akiwaambia ndugu zake na wake zake na watoto wake, kesho tunakutana na Mungu, ondoeni miungu migeni. Wakampa sanamu zao, wakampa na pete za masikio.
ikiunganishwa kwenye miungu migeni. Wakati wa Musa alipokuwa anaongoza Israeli kuelekea Kanaani, alipanda mlimani, baadaye akawa amemwacha Haruni. Haruni huku nyuma alikosa njia kwa sababu hakuwa na ramani. Ramani alikuwa nayo ni Musa tu. Alipoondoka Musa, aliyebaki hakuwa na ramani, akawa amekungua, amekuwa stranded, hajui aende wapi. Mwisho wake akasema, nipeni miungu yote kwenye masikio na pete na dhahabu. Wakavua zile pete na dhahabu, wakazitengeneza sanamu ya kuchonga. Akawaambia, huyu ndio Mungu aliyewatoa katika nchi ya Israeli. Katika nchi ya Israeli. Lile jambo likamchukiza Mungu peo, hata Mungu akachukia. Akasema, sasa basi ninagaidi kuanzia leo, sitaki chochote, nitawaueni wote mliotengeneza sanamu hizi, mliotoa vitu vyenu mkavileta. Tangu siku Mungu akawa amechukia kabisa habari ya pete na vitu vingine tangu mapema. Akasema basi kama si Musa kumuomba Mungu sana, angewateketeza wote. Lakini Mungu akamwambia basi nimewasamehe, nendeni upya, lakini chonga mbao mpya. Na Musa akavunja ile mbao zake za sheria, akaanza upya kabisa na taifa jipya. Na wale wote waliojipamba hivi walifia jangwani, hawakufika nchi ya Kanaani. Waliofika Kanaani ni wale ambao kweli wamebadilika. Ukitaka kwenda mbinguni lazima kwenda badiliko halisi. Mwanamke wa Kiyahudi, mtu aliyeokoka anabadilika, anakuwa tofauti na mataifa. Mama amekutoa mfano mzuri hapa Arizona, wewe nawe angalia uokovu wako. Amend your way. Naam, back to you dada. Niambie sasa, uone hasara kutupa hivi vyote au unajisikia furaha baada ya kumpokea Yesu?
Mimi najisikia furaha sana kwa sababu hivi vyote ni pesa nyingi zilikuwa naenda humu, na hapa najisikia huru, na wakati natoa hivi hata kichwa yangu nasikia hewa mzuri inaingia.
Yes, yes.
Sijawahi kuvala vitambaa, lakini hapa naona kitambaa ni kizuri sana, kinapendeza. Na napenda kusema kwa wamama wote, wanapasha kufata mfano wangu. Kama ukingali unatumia hivi vitu, ujue kama wewe na shetani mkingali fashi moja. Kumbe kungali muda wa kuacha hivi vitu na kumwendea Yesu, atakusamehe makosa yako yote. Na Baba Bishop Robert anaokoa maroho ya watu kufatana na mahubiri yenye natuonesha.
Yeah.
Ilinikuta na ndio maana niliondoa hivi vyote na naamua kuvitupa na kuvilunguza.
Hallelujah.
Amen.
Ah, wow. Wow, wow. Join na mimi umpigie Bwana Yesu makofi kama uko rohoni, kama uko mwilini unasikitika, unalia, unasaga meno, shauri yako. Sisi tunahubiri injili kama hii kokote tulikwenda, ni kutafuta roho za watu, sio pesa. Tunatafuta roho za watu. Huwezi kuwa unatafuta pesa kuhubiri injili ya watu kuacha mawigi. Wengi wanaotafuta pesa hawahubiri injili hizi kabisa, wanahubiri injili laini, nyepesi, mradi waumini wajae kwenye kanisa. Lakini Bwana atupe neema, mzidi kutuombea, tusirudi nyuma, tukazane hivi mpaka Yesu anarudi. Mungu anatafuta mtu huyu mmoja tu, roho moja ina thamani machoni pa Bwana kuliko 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kwako ambaye uko rohoni kama mimi, kama huyu dada, unasikia ana furaha, amefunguka, hewa inaingia, yuko huru. Ambaye bado uko mwilini, bado una dhambi, unaweza hata kumtukana, hata kuona injili gani, hata ukafunga channel, hata ukaona vina maana. Lakini sisi tunatafuta wale ambao kweli Mungu amewaita. Kama umeitwa wewe, nawe utabadilika hapo ulipo, kwenye state yoyote unaisikia, nchi yoyote unaisikia, utabadilika, utakuwa kama Sophie hapa Arizona. Naam, tunaendelea juu yako Sophie, maneno yako ya mwisho kwa watu wanao kutazama sasa kutoka mabara yote ya dunia, unawapa ujumbe gani hasa? Uliombewa kwa kutumia maji au mafuta?
Mimi sikuombewa kwa kutiliwa maji wala mafuta, niliombewa kwa jina la Yesu Kristo, na mambo yangu yote naona kama yamefunguka, niko salama, niko na uhuru, na mume wangu amerudi, na nimeamini kama mambo yote yatakuwa sawa kila siku.
Yamenyoka. Amen, amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Asante sana kwako unatazama TV hii, share hii channel, share hii ni clip ya video, watu wengi zaidi waone. Ukiwa na simu ukitazama, usiache kushare, utadaiwa siku ya mwisho. Ukiwa unaangalia tu unaacha, ni vizuri kama unatenda kazi umeokoka hasa, share, tafuta rafiki yako mrushie, tafuta jirani yako mrushie, iwe Ulaya iwe Afrika iwe popote, mrushie, mrushie, utakuwa una hatia siku ya mwisho. Utafanya kazi ya Mungu pamoja na Bishop Robert pamoja na dada hapa katika jina la Yesu. Kwa sasa nikutakie Wakati mwema. Bye, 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 bye.